Mtu wa kuvunja mbavu, mzee wa kung'oa meno, mzee wa kuyumbisha taya, hivi sasa ndio anaingia akiwa na dredi zake kama la Kidule, akiwa naimba Slaves wakati ule anaingia ulingoni akiwa amevaa traki yake nyeusi, akiwa na rangi nyeupe pembeni. Mtoto wa Anasif, piga kelele kwa ABDALLAH SADIKI Champion. Referee anawakagua mabondia wote wawili, kisha atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao na kisha pambano hili kuweza kuanza rasmi. Tumsikilize referee. Bondia Butale Obedi na Ogu Manyafu, njooni mchukue gloves.
Pili. Pambano linaloendelea ni kati ya Shem Chisola red corner na Adam, sorry, Cosmas Sadiki na Cheka Boniface. Seconds tutoke ulingoni, seconds nje ya ulingo, tunaenda round ya tatu. So round ya tatu, round hivi sasa ni Cheka Boniface akiwa kwenye nyekundu, akiwa amevalia bukta yake nyeupe na mistari ya blue huko chini, na katika blue corner ni Abdallah Sadiki, yeye champion, akiwa amevalia trunk yake yenye rangi nyeusi pamoja na silver pembeni. Napenda kutambua uwepo wa Aziza Aska ambaye ni diwani CCM viti maalum, lakini pia Alice Taratibu, mwenyekiti wa UWT kata ya Hananasifu. Seconds out of the ring, seconds tutoke ulingoni, tunaenda round ya nne na ya mwisho.
Championi akaona kama anaona nyota mbele ya sisi. Kwa mantiki hiyo, mshindi wenu kutokea Red Corner, Cheka Boniface. Championi, njoo, njoo championi, njoo kwanza. Umeingia hapa, Mheshimiwa Waziri akajua utapiga mtu knockout ndani ya sekunde 2. Matokeo yake championi umelamba wewe chini. Hii imekuwaje? Wana wote wako kwa ajili yako. Kwa hiyo utarudiana naye au basi umekubali yaishe?
Bado ya miaka bado, bado sijakubali. Nitamuomba tena.